Nairobi City, the city under the sun. With a population of over 4 million residents, 58.7% of its residents use public transport to get to work. That means 6 out of every 10 people use public transport. Being a male-dominated industry, the expectations of seeing a female driver surprise most people. In this docu, we will be looking at the stories of courageous women who have put effort and bravery to survive in the transport industry. Working as matatu drivers, taxi driver, and school bus driver. These are the stories of women who have managed to overcome all odds and become drivers despite all challenges faced on the way up. These are the women in transport in Kenya, empowered by the Flone Initiative.
Kwa majina naitwa Ruth Wanjiru. Mi ni dereva wa Forward Travelers. But ndio nifike dereva, nilianza na kazi ya mlango. Nilikuwa conductor. Nimefanya, ndio sasa nimekuwa driver.
Naitwa Joyce Wambui. Mi ni driver kwa saa hii. Lakini mbeleni nilikuwa conductor. Time yenye nilijuana na Flone, nilikuwanga conductor.
Hannah ni dereva wa Idimaje, lakini nilianzia nikiwa makanga, tukapatana na watu wa Flone, wakaturudisha shule, nikapigiwa muhuri ya kuingia kwa matatu na nikaingia nikakuwa dereva.
Majina yangu ni Winfred Maina na nafanya kazi na Super Metro Office within Super Metro Transport. Na Flone nilikuja kujuana nao wakati walikuja, I was introduced kwa Flone na watu wa International Transport Federation, na nikaona ni vizuri niwajoin na nikaendelea na wao. Flone imenipeleka vizuri kwa sababu wamenifanya nikuwe confidence na mambo mingi within transport. Moja ikiwa kuwa dereva. Walinipeleka shule na nikaenda nikasomeshwa mambo yote ya driving. Pale nilikuwa nimebakisha. Nikapigiwa stamp zile nilikuwa nahitaji. Now I'm a driver mwenye naweza endesha basi kubwa na nafurahia Flone.
Walikuja kwa Forward, wakaulizia wale madriver wenye ni madriver, but license ziko kwa nyumba. Nikawa mmoja wao. Ndio sasa tukachukuana, tukaenda huko Githunguri huko. Sasa venye tulianza, tukaenda shule, tukafunzwa, tukafunzwa mpaka tukajua sasa. Nikakaa mwezi moja, license yangu ikakuja, sasa ndio nikakuwa driver.
Nimefanya conductor for 4 years kupanda hivyo, almost 5 years. Kutoka hapo ndio nikajuana na msichana mwingine alikuwa conductor kama mimi, alikuwa anajuana na Flone, akajua wanapeana courses, wako na hiyo nini. Sasa akaniita, alikuwa rafiki yangu, akaniita na akanipeleka. Vile niliongea nao staffs, wakaniitikia. Then tukaanza course huko Kenya Bus. Okay, tulifanya courses mob, kama vile driving, kwa tunafanya mechanical engineering, kwa tunafanya first aid, tukafanya customer care, hiyo yote tukafanya na tukagraduate.
Women's roles and positions in African society have diversified over the years, with more women taking on traditionally male jobs and increasing women-led households. It is imperative to create safe, healthy, and accommodating public transportation systems that can support all persons' free and full movement.
We believe that one of the essential ingredients to accomplishing this is to support the recruitment, retention, and promotion of women as workers in the transportation industry at all levels.
Niliangalia nikaona hiyo kazi ya hawking bado tunakimbia sana, tunafukuzwa na kanjo. Sasa nilikuwa natamani sana, kitambo nilikuwa natamani kuwa makanika. Sasa nikaona juu miaka imeenda na sijaingia kwa makanika, sasa nikaanza kutamani kazi ya matatu, kufanya kazi ya matatu juu bado unakimbia. Nikaona kwa matatu hauna stress, unaweza fanya hiyo kazi ya makanga.
Kazi ya mlango nilianza 2010 ndio nilianza kazi ya mlango. Nikafanya 2010, 11, 12, 13, 14. Ndio nikatoka hapo nikaajiriwa na Forward Travelers nikiwa kwa stage clerk. Kutoka hapo nikafanya miaka 8 kwa Forward Travelers. Miaka hiyo 8 saa hii niko driver na YFH. Nimefanya saa hii niko na miaka 2.5 nikiwa driver.
Unlike Hannah, Ruth, Winfred, and Joyce, Carol and Esther ventured into the transport industry, but took a different leaf. Carol, an Uber driver who embraces her work and appreciates every bit of it, says she loves what she does and she would love to inspire more women into the transport industry.
I love it so much because I have adventurous spirit. I love moving from one point to another. I love talking to people, going to new places. Like that will give me the energy and the thrill. Then it's provide well. I can say if you're very serious and very focused, it does provide. Women should try and balance. Beside them having motherhood journey, there is always one self-development. So I will encourage ladies not to fear. It is not male-dominated industry. It's for all of us. You can work and earn a decent living and also grow a business in this, especially if you have your own car, and still feel comfortable in life. Because it doesn't mean that just because I'm an Uber driver, I'll grow being an Uber driver. I'm also focusing far. I can also be an owner, a partner to another driver, and still earn a lot of money. So I'll encourage our young ladies, our mother who are at home and they are feeling very frustrated, and probably you'd want, you have driver's license, and probably you're confused, where can you start? Just do a refresher course. You can also join our Flone organization. We have a WITA for Women, Women in Transport Association, and they really support us and empower us as women to continue, because me also am as a result of being under Flone umbrella. That's why I had the courage, because they also motivated us. They sponsored us through how even to run businesses. They took us through thorough training. And as you can see, personally, I can take care of myself and my kids and not even ask somebody for an extra help. Yes, I may not say I'm living to the best of it because the economy also it's tough, but I will encourage you to join in wherever you are and not fear. Barabara ni zile tu, and if I'm surviving, you can also survive. Because you can see I don't have a single debt with me. Doesn't mean every day I'm getting road accidents.
Esther, on the other hand, is a school bus driver. Working for Lakewood Primary School, she has a different experience being a female driver in this male-dominated industry. But all in all, she enjoys her work picking and dropping off students every day of the week.
Right now, I'm a school driver na naendesha na basi ya shule. Before nianze kuwa driver, I started as a conductor. Nilianza na mathree za Dandora, nimefanya na Forward Travelers, nimekuwa kwa stage nikiwa clerk revenue na sacco inaitwa Eastern Bypass. So transport nimeifanya from 2010 up to now 2023. Nilijoin matatu In 2010, and that is when my husband passed on. Me, I was a housewife. So sikuwa nafanya kazi yoyote. Hapo ndio nilikuja. Okay, nilikuwa nashukia matatu kabisa. Sikuwa nataka, nilikuwa nashukia hata donda, madonda. Yani hiyo kazi venye watu walikuwa naibeba ni kazi yenye haina heshima. So huyu friend yangu alikuwa dereva wa Aldana Travelers. Akaniambia wakati sasa nilimaliza hiyo mood ya morning, tukapatana na yeye, tulikuwa tunashiriki na yeye church moja, so aka introduce. Venye niliingia kuna stage yenye watu wanagojea gari, doda wanashuka, Kamagere anaichukua gari, anaendea watu. So hapo ndio niliingia na nikaanza kujifunza kazi ya doda. Alikuwa na conductor mzuri sana, alikuwa anaitwa Joki. Joki ni yeye alinifunza sasa kazi mzuri ya kuchukua hizo kumi kumi. Ananiuliza, "Sasa watu wameingia watu wangapi?" Namwambia wameingia watu wanne. Ananiambia hapana, wameingia watu 10. Edo ananionyesha huyu, huyu hujalipisha, huyu hujalipisha, huyu, and that's all. Hapo ndio nilikuja nikajulia kazi ya matatu na nikaanza kuipenda. Shule haina stress. Shule bora tu niamke masaa yenye iko poa, mnapagana na wazazi time yenye unaenda kuchukua watoto, na ni kazi yenye hautaulizwa target, ni kazi yenye hausumbuani na abiria, ni kazi yenye hausumbuani na polisi, hausumbuani na kanjo. Yani ni kazi yenye tu iko tu starehe. Ni kazi haina stress, iko poa.
These are the stories of women who have managed to conquer the system. From Flone Initiative, a women-led NGO whose purpose is to support women, this program was meant to help all women in transport get their position in the transport industry. By this, the program created a beautiful family of women who love and support each other. A good example is Victoria, one of the beneficiary of the WIT program, who is now an electric bus driver, was surprised on her birthday by her friends from the Flone family and WIT program. This shows how much of a success the program became, not only giving opportunities to women, but also creating one big happy family.
Ngoja naringa sababu wakati nilipata cheti through Flone ndo walinifunza kuendesha. Wakati walinilipia kwenda shule, mi nilijilipia license 2015 na sikukuwa najua kuendesha gari. So ukienda training ya kuendesha gari uko na knowledge ya kuendesha gari, but you are not a driver. Nilisema license tuliweka kwa mfuko na tukaweka kwa nyumba na tukarudi kukua makanga. Flone wakakuja wakatuokota, wakaturudisha, wakatukumbusha nyinyi ni madriver. Tukasema kweli mimi ni driver. Sasa wakati walitupeleka shule hapo ndio sasa nikakuwa muoga, niko muoga bado siko muoga, naweza endesha gari na bado nasikia kurudi tena umakanga. Sasa wakati hizi mashini zilikuja, basi go wenyewe wakanipigia sasa simu ya pili, wakakuja sasa wakanitrain kuendesha hizi gari, ndio nikakuwa sasa first lady East Africa kuendesha electric bus, sio Kenya, East Africa, kuelezwa, kufundishwa kuendesha gari ya stima electric na kuijua na kupewa na kuiendesha, na mpaka unamaliza mpaka mwezi ukiendesha hiyo gari bado wamekubali. Hii imeenda.
After a successful program, we are happy we put a smile on the faces of these beautiful women, knowing they are in the right direction of changing what the transport industry has looked down upon for the longest time. To the program officer, director of Flone, and everyone that took place in the program, our happy women had a message of thanks and appreciation.
Lucy na Naomi, Ahani Karume na wengine founder wa Flone, nawashukuru sana. Narudia kusema Mungu awabariki. Wameniokota mbali mpaka wakanifikisha mpaka niko hapa, na huenda ikawa hawajui. Sasa leo ndo nataka wajue walinifanya kukuwa Victoria mwenyewe.
Asante sana Flone. Mimi ni Joyce. I do appreciate vile mlinifanyia mpaka wa leo sijaisahau. Hizo kozi zote mlinipea zote nafanyishanga kazi. Kazi niko kwa barabara kila siku, sikuenda kulala. Sikuenda kulala, bado nafanya kazi na ndio mimi huyu. Yes, nasema asante sana, Mungu awabariki.
Sababu mlitutoa mbali.
Kama si Flone, singekuwa mahali niko. Juu walituchukua tukiwa wanawake 36, but si wote wako kwa barabara. Kuna wenye hawajatoka kwa mlango. Sababu nawashukuru sana.
I am the way I am today because of Flone. And Flone Fraternity, Madam Naomi, and the subordinate staff of Flone, and those who coordinate the whole Flone and training. I thank you so much, and Madam Naomi, for every effort you make to empower us as women. I'm very grateful. I can feed my family.
Juu ametusupport bado na vitu zingine. Tuko na chama, bado ni wao walitusupport. Hii table banking, bado ni wao wametusupport. Kwa hivyo tuko sawa na tunawaombea waendelee hivyo hivyo, na tunawaombea Mungu awaweke maisha mingi.
Mahali nimefika najigamba juu ya Flone. Juu kae haingekuwa Flone, sijui mahali ningekuwa. Bado I think ningekuwa tu donda, ningekuwa tu mtu ambaye ni hopeless. But I thank God, Flone walikuja, they came to my rescue.
Since 2017, the program has provided various capacity building workshops on basic first aid, customer service, savings and finance, assisting commuters living with disabilities, and other support sessions to over 300 female drivers and conductors in Kenya and Uganda. The program seeks to grow in impact and influence by supporting the development of WIT chapters in various cities. The WIT program seeks to attract, retain, and promote women in the transportation industry by providing women with the skills and support necessary to realize a safe, sustainable, and lucrative working environment free from violence. We would like to thank our board, staff members, and everyone who took part into the making of this program.